Sitoki, huyu kachukua mume wa mtu huyu.
Pazuri hapa ngoja nikae. Mnaodanga. Nimekaa hapa ili jini nataka nipeleke kwa wadangaji wote. Mnaoiba waume za watu, wake za watu. Ili jini linawahusu. Tumeanza msiondoke yani. Alimuiba mume wa mtu wapi alimtoa? Na wewe ni nani?
Nimetumwa.
Umetuma jina lako nani?
Mimi Makata.
Wewe Makata. Umetoka wapi?
Nimetoka Pemba.
Pemba. Umetumwa ufanye nini?
Nije kumchukua.
Kumchukua.
Ndio.
Okay, umchukue mpeleke Tanga au mpeleke wapi?
Nimtoe nafsi yako.
Uitoe nafsi yake.
Ndio.
Okay. Mko wangapi?
Tuko wengi sana.
Mko wangapi ndani? Hebu jihesabuni mko wangapi?
Tuko kama sita.
Mko sita.
Ndio.
Kazi yenu wote ni ndio kumchukua.
Ndio.
Na ni nani kamtuma aingie ndani ya udani?
Mke wake.
Nani?
Mke wake.
Mke huyo mwanaume.
Ndio.
Okay. Na amekuwa kwa muda gani huyo mwanaume wa mtu?
Ana miaka 3 sasa.
Sasa sikilizeni.
Ndio.
Nataka muachie muondoke kwa sababu huyu amekuja kanisani, anamtaka Yesu.
Ndio.
Na miaka yote hiyo mmekaa ni kwake, mmeharibu nini na nini?
Sisi hatuna muda mwingi sana toka tumemwingia huyu.
Na muda gani?
Tuna mwezi kama na siku hivi.
Ndio mmeingia.
Ndio.
Na mmemjua lini kwamba huyu anatembea na mume wako?
Muda si mrefu baada ya mwanaume kumletea mtoto huyu akae naye, mtoto wa mke wake, wamegombana,
Wakamletea.
wakamletea huyu amlee, ndio tukamfanya.
Sasa mlifanya tambiko gani kumkamata huyo mwanamke? Kuingia ndani, mlifanya nini mpaka mkaingia?
Mwanaume alipata kadi ya bima ya afya ya mtoto.
Ndio mkamuingia.
Ndio vitu vyote viliwekwa humo
Mliingia saa ngapi?
usiku.
Usiku.
Ndio.
Mkamvaa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo alipo anasumbuliwa na kitu gani na kitu gani?
Tumeshika upande wake wa kulia kote.
Mmekamata upande wa kushukulia kote.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kutembea, hawezi kufanya nini?
Ndio, hawezi kutembea na maumivu makali sana. Ndio.
Kwenye maumivu wote mpo. Alienda wapi alipogundua anaumwa? Mlipeleka, alienda wapi alitaka kuwatoa? Alienda wapi na wapi?
Alienda kwa maostazi karibu watatu wameshindwa.
Maostazi wameshindwa.
Ndio.
Walimfanyia nini maostazi? Ustazi wa kwanza.
Wameomba tu visomo vya kawaida. Ndio.
Mkagoma kutoka.
Ndio.
Okay. Na wapi kwingine alienda? Wengine wapi?
Wengine alienda Mbezi, wengine Magomeni,
Kwa nani huko sasa?
kote kwa maostazi huko.
Haya. Nataka muondoke sasa hivi. Mshikaneni mikono wote sita muondoke. Nataka mshikane mikono wote sita muondoke.
Taondokaje bila ya huyo?
Kwa hiyo mnataka muondoke naye huyo?
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio.
Mna uhakika? Mna uhakika?
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio. Ndio.
Haya. Mnamtaka huyo?
Ndio. Unaniongoza. Unaniongoza mbona unaniongoza wewe? Unaniongoza mimi. Unaniongoza.
Si mnataka muondoke naye? Si mnataka muondoke naye?
Unaniongoza.
Kutembea na ume za watu. Amekuja kutubu ili aache abaki na Mungu. Sasa haya, nendeni mkamuue yule aliyewatuma. Mko tayari? Mko tayari?
Ndio. Ndio.
Haya, nataka muende Zanzibar peke yenu.
Ndio.
Haya, nihesabu mpaka tatu. Mjinyoshe na mfuate yule aliyewatuma, mkamwingie, mkamkung'ute we. Sawa?
Ndio.
Mkafanya nini?
Tukamng'ote.
Mkamkung'ute na mkampindishe mgongo wake, ukapinde.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na mgongo wake ukipinda, akaenda kanisani naye atapona. Sipoenda kanisani atapona.
Hapa sawa.
Sawa?
Sawa.
Mkafanya nini?
Tukampindishe kama alivyomtesa huyu. Ndio.
Mkampindishe mgongo akawa na kibiongo. Unafahamu kibiongo?
Ndio.
Kibiongo unaelewa? Haya, nahesabu kama tatu.
Ndio.
Moja, mbili, tatu. Kwenda. Nenda. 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 Kimya. Nenda. Nenda, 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 kimya, kimya, kimya. Nenda sasa. Kamuingie na mtu. Kamuingie. Kamuingie. Ah, uneni, mmoja baki, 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 baki. Usiende wote. Umebaki wangapi?
Wawili.
Umebaki wangapi?
Wawili.
Wawili imebaki.
Ndio.
Sikilizeni, nataka nafsi ya yule mwanamke aliyewatuma aje hapa basi. Nataka niongee naye. Nilisahau kuongea na mwanamke aliyewatuma. Nafsi ya yule mwanamke aliyewatuma naivuta sasa hivi hapa. Nataka niongee sasa hivi. Namtoa Zanzibar aje hapa. Nataka niongee sasa hivi.
Hayuko Zanzibar, yuko Kimara siku.
Yuko Kimara. Haya, mlete niongee sasa hivi hapa.
Ndio.
Mwambie aje hapa. Namtaka aje niongee naye. Naitaka nafsi yake niongee naye. Amefika?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Eveta.
Nani?
Naitwa Eveta.
Rebeka.
Ndio.
Eveta. Wewe Eveta, kwa nini umemtesa mwenzio?
Amechukua mume wangu.
Amechukua mume wako.
Ndio.
Kwa hiyo kila anayechukua mume wako unampigaje hivi?
Kwani wote wa mwezi huyu naona kamkabili mume wangu.
Afanya nini?
Kamkabili mume wangu, kwa wengine wote hawezi.
Wewe kamkabidhi mume wako.
Ndio.
Kamiliki, okay. Simeisha sasa baadaye. Sasa sikilizeni.
Ndio.
Nataka leo na wewe ufe. Uko tayari? Huyu mama uliyetesa amekuja kuomba msamaha kanisani. Kaja kutubu kwa Yesu. Maana yake hataki tena kutembea na mume wako, ataacha kuanzia leo. Sasa kwa sababu umemtesa, nimeatuma majini manne yaje kwako. Yamebakia mawili. Nayo manne nimeatuma yaje kupindisha mgongo. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Sasa uko tayari kupinda mgongo?
Hapana.
Sasa wewe mbona unatesa wenzio?
Nimemtesa kwa hasira.
Kwa hasira.
Mume wangu anisikii.
Mume wako kusikiliza.
Nataka arudi nyumbani, hataki kurudi nyumbani.
Hataki kurudi nyumbani nani?
Mume wangu.
Amekaa na huyu mama.
Toka tumetengana miaka 3 sasa hivi hataki kurudi nyumbani kwangu, na mimi yule nammiliki sana, ageuki.
Sasa leo nimekutumia majini. Haya, wachukue nao majini matatu mawili yaliyobakia yaondokeni. Nataka muondoke na usibaki. Nendeni au ukapinde mgongo. Ukienda kanisani na wewe sema chomeka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sema fire. Funguka na uwe mzima kwa jina la Yesu. Hebu simama mama, simama. Tuko nje ya muda. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Niangalie huko. Niangalie huko. Unaitwa nani?
Naitwa Zainab.
Zainabu unatokea
Natokea Godista.
Godista. Ulikuwa unaishi na mtoto wa mchepuko wako.
Sasa yule mwenye mume wake mwenzangu amekuja na anakutumia anakutaka roho yako.
Ndio.
Una habari hiyo?
Hapana, ila nilikuwa nateseka tu, naumwa sana
Uko na mwana nini?
mgongo na upande huu kama unapooza
Uko na pozo upande huu.
kwa kulia.
Sasa nani amekuleta hapa kanisani?
Wifi yangu
Wifi yako yuko? Hii. Kaka yake ndio anakaa naye. Kumbe wifi ndio umelisia wifi. Hebu wifi yuko wapi? Wifi yuko wapi? Na wifi wabaya. Wifi umelisia mwenzio ateseke. Au ulipoona kaka yako anagombana mwingine na amechukua nyingine. Ukashift.
Hapana, sio hivyo.
Ilikuwaje sasa mbele sana?
Yaani mdogo wangu mimi alikuwa na huyo mama.
Okay.
Baadaye alikuwa anaenda michepuko sana yule mama,
Na yule mama alikuwa ni kimeo.
mpaka alishuhudia miezi 6 tu baada ya ndoa.
Yule mama amesita hiyo ndoa akaanza kudanga, sio chepuko. Kudanga ndio jina kubwa sasa hivi.
Kwa hiyo mdogo wangu alivumilia, sisi hatukuwa tunajua. Yameenda hivyo miaka mingi sasa, mdogo wetu akawa amechukia hata sisi, hataki kuwasiliana na sisi.
Okay.
Kumbe sasa mambo yale yalimchosha, kwa sababu sisi tulikuwa tunamshambulia mdogo wetu kwamba kwa nini unafanya hivyo wakati huku umeoa.
Ah, okay.
Lakini sasa akaona sasa na sisi hatumsaidii, akakaa pembeni, ndio kumbe alikuwa na huyu.
Ndio akawa na huyu sasa.
Sasa yule mama akawa anaendelea na vitu vyake huko.
Anaendelea na michepuko yake. Kudanga akaendelea kudanga.
Mpaka mengine wameshuhudia ndugu.
Kwa macho unaona.
Wameshuhudia.
Kwa hiyo ikabidi kwa hiyo waletea huyu ukasema alhamdulillah.
Sasa wiki kama mwezi mmoja uliopita mdogo wangu akaniambia na
Tukakueleza habari ya wifi yako. Sasa tu wifi.
sasa aliposema kwamba anapata shida nikaona waje kanisani ili kusudi waweze kusaidiwa.
Au anateseka. Kwa hiyo Rebeka aliyemsema Rebeka nani unamjua?
Nani?
Huyo wifi yako huyo.
Ni wifi yangu.
Huyo ambaye tabia zake mbaya mbaya.
Wifi yangu namfahamu.
Kwani alipomsema kwa wewe unajua? Au ulikuwa uelewi? Umesikia kila kitu.
Nimesikia ni jina hilo hilo.
Kanisa unaona mambo haya. Unasema mambo ya muamini, unaona mambo ya haya. Angekuwa mgeni huyu ningesema pengine amejileta, lakini huyu ni adui wa kanisa siku zote tunaye. So kwa mnafahamu mama hapa kanisani.
Mimi nimemleta kanisani ili aweze wasaidike.
Bwana siku zote.
Hata mdogo wangu naye nimemwambia aje ili kusudi wanyooshe njia.
Kwa baba jamaa kawapiga. Na sio hivyo tu, wamepiga hata ibada yenyewe haiendi. Mama, tendo la ndoa na yule mtu tunafanya.
Hapana.
Ama apiga kila mara stopisha. Stay. Hazuia. Hata kama akienda ibada moja tu. Kuna nyingine anasema maketi. Mwambie kama umekaa, mwambie mtu kudanga sio dini. Lakini ya huyu ina sababu kwenye familia, sio na familia yake mie. Wamenani? Familia waliona kwa sababu ya matatizo yao wakarudi ndani kwao. Na kwa hiyo wametengana miaka mingapi huyo wifi yako? Huyo shemeji yako na wifi yako?
Mitatu.
Miaka mitatu wako naye.
Wako wawili.
Walizaa watoto wangapi? Watoto wawili. Okay. Kanisa, unaona ya mama, bado unaamini tu. Hauna kama maigizo. Yaani wakati mwingine uchawi kama maigizo vile. Lakini ndio uchawi watu wanavyoroga. Kwa hiyo mama alikuwa anajiona yeye anatembea vizuri, anatembea anaumwa. Kumbe ni majini. Unaona? Akienda hospitali anapimwa, anapewa dawa, maumivu bado yapo. Nyonga inauma. Yale maumivu ya nyonga kumbe ni nini? Ni jini limekaa. Kama kuparalyze upande huu, kama ya kawaida tu, kumbe kuna jini limekaa upande huu. Si kila maumivu ni ya mazoezi, maumivu mengine ni mapepo, ni majini yanatumwa ili kudhoofisha. Funguka leo katika jina la Yesu. Kila maumivu utakayoona na wewe ajua haya, kataa, anza kuomba, shindana. Sio anza kumeza mapaa, Dunda. Hapo ulikuwa umesha. Eh? Umemeza sana. Una meza zinagoma.
Nago mpaka dawa za maumivu, sindano za maumivu zote nimechoka.
Dawa za maumivu. Sasa umwambie jamaa kuoe na yeye kama mnapendana sasa.
Nitawaambia na nitamleta.
Utamleta. Aoe nafikisha ndoa hapa pia.
Ndio.
Sasa kama hayo amekaa miaka mitatu kuiba, sasa bwana tuanzishe tu wewe. Yule aliyekuwa alifanya uharibifu simweke pembeni, Yesu alipigia mwenyewe. Kafanya uhuni mwenyewe.
Ndio.
Akae pembeni, ndio hapa na walalisha mimi sasa kama nabii, na mbingu itakubali na duniani itakubali.
Amina.
Sio mkae tu mnakaa hivi, mkikaa hivi mnakuwa wazinzi. Mkibarikiwa mnakuwa sio wazinzi.
Sawa.
Mnakuwa sio mchepuko tena, mnakuwa official. Sema amina.
Amina.
Haya, nenda. Jiandae Jumatano jamaa. Amina.